Bunge hili lilikuwa linafanya kazi ya kumsifia rais na kuisifia serikali, ambayo hiyo sio kazi ya bunge kwa mujibu wa ibara ya 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa hii niliyokuletea hii ni kuhusiana na kila ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa John Heche. Alizungumza na wananchi kufuatiwa mikakati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo anaiahidi endapo ataingia madarakani. Lakini pia amejaribu kurudi nyuma na kuangalia kipi ambacho alikifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya ahadi ambazo aliziweka. Ameongea mambo mengi sana na amegusia swala la bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kinajadiliwa bungeni. Sana sana amekuja kugundua kuwa bunge lilikuwa linajadili tu mazuri ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi sana bunge limekuwa likifanya hivyo, ndio usemi wa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti. Lakini pia amekuja kuzungumzia na zile ahadi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani aliingia na 4 R's, ambapo alisema kuna reform, kuna reconciliation, resilience pamoja na rebuild, ambazo yeye alizitoa alipokuwa akifanya mikakati ya kutekeleza yale ambayo alikuwa amepanga kuyatekeleza katika awamu hii. Lakini alichokizungumza John Heche katika zile 4 R's ambazo alizileta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna hata kimoja ambacho kilitekelezwa pale. Ndio kitu ambacho amekizungumzia pale. Na amekuja kusema kwamba alichokuwa na anafanya yeye alikuwa anaenda tofauti na kile ambacho alikuwa amekiahidi kwa wananchi. Kitu kingine ambacho amezungumza John Heche ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa akiahirisha bunge la 12, kitu alichokizungumza ni hakuna, aliongea vitu tofauti kabisa na vitu ambavyo wananchi wanahitaji. Amesema hakuzungumza na Watanzania, hakuzungumza na wanafunzi, hakuzungumza na walimu, hakuzungumza na watumishi wengine, ila tu alizungumza na vyombo vya dola na kuvipa mamlaka ya kufanya kazi ipasavyo. Ndio vitu ambavyo amevizungumza John Heche hapa unapomwona. Lakini nitakuachia hii clip uweze kumsikiliza vizuri John Heche. Mimi nisiwe muongeaji sana, ila tu nikuombe kama hujasubscribe katika chaneli yetu, naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification. Asante sana, naomba nikuache na clip hii, usiondoke. Lakini pia unaweza ukacomment, tutapitia kwenye comment, tutaona ni kipi ambacho umekiandika kwenye comment. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
Tunakumbuka rais alipoingia madarakani alikuja na ajenda za R4. Ya kwanza akiitaja kama reconciliation. Kwa nini rais alisema reconciliation? Kutibu majeraha. Anatambua kwamba kulikuwa na matatizo makubwa huko nyuma kwa uongozi wao. Kwa hiyo akatuahidi, na akawaahidi wa Tanzania kwamba kutakuwa na reconciliation, kutibu majeraha na kuwaleta wananchi pamoja. Resilience, kuwa na uvumilivu kama kiongozi, kuvumilia kukosolewa, kuvumilia kuambiwa usiotaka kusikia, na kuvumilia watu wengine ambao wana mtazamo tofauti na wewe na chama chako. Ya tatu ilikuwa ni reforms. Reforms, kubadilisha mambo ambayo yameharibika, kubadilisha sheria mbalimbali, kufanya mabadiliko ya sheria na taratibu na katiba. Ndio maana alikuja na neno reforms. Na ya nne ilikuwa ni rebuild. Lakini tulipomsikiliza rais juzi, hotuba yake haikugusa chochote kuhusu hayo mambo. Rais alikuwa anazungumza sana sana na vyombo vya dola, kutoa maagizo ya vyombo vya dola kwa polisi, kwa majeshi, kwa usalama. Rais hajazungumza na walimu, hajazungumza na wafanyakazi, hajazungumza na wanafunzi. Kwa ujumla, rais hotuba yake haijazungumza na Watanzania, imezungumza na vyombo vya dola, kutoa maelekezo na kuagiza namna vyombo vya dola vinapaswa kushughulika na Watanzania. Sisi kama CHADEMA Tulipomwona rais anazungumza na bunge, alikuwa anazungumzia mambo mazito na makubwa kwa lugha rahisi sana. Jambo la watu kutekwa, ambayo mpaka sasa polisi wanatuhumiwa kuhusika kwenye matukio ya kuteka watu, na mtakumbuka kwamba kuna kesi ya ndugu yetu Mdude Nyagali ambao polisi na vyombo vya dola vinatuhumiwa. Alilizungumza kama ni jambo dogo sana. Watu kutekwa, watu kupotea, familia kubaki na vilio na maumivu. Rais amesema kwamba watu wanapotea. Hakuna namna yoyote ambayo mtu mzima anaweza kupotea kutoka nyumbani kwake katika mazingira yoyote. Mifugo, ng'ombe na mbuzi ndio wanaweza kupotea. Binadamu hawezi kupotea kwa sababu binadamu anajua kwake, na hawezi kupotea mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa 10, mpaka watu kwa mamia ambao orodha yao ipo ya watu ambao wametekwa na hawajulikani walipo. Tulitegemea rais alizungumze swala hili kwa lugha nzito na ya ukali. Na ikumbukwe kwamba rais huyu pia alipotekwa ndugu yetu Ali Kibao, alitoa agizo kwamba ndani ya muda mfupi Ali Kibao taarifa zake ziwe wazi na ijulikane ni kina nani waliohusika na vyombo vya dola vichukue hatua. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, hilo jambo halijawahi kutolewa wazi, wananchi hawajui, hofu inatanda. Wamepotea wengine wakina Deusdedith Soka, wakina ndugu yetu Kipanya na wengine wengi chini ya utawala wake. Ni uongo wa wazi ukimsikiliza rais alichokuwa anasema kwamba kuna uhuru wa vyama vya siasa. Lakini tulipomsikiliza rais juzi, hotuba yake haikugusa chochote kuhusu hayo mambo. Rais alikuwa anazungumza sana sana na vyombo vya dola, kutoa maagizo ya vyombo vya dola kwa polisi, kwa majeshi, kwa usalama. Rais hajazungumza na walimu, hajazungumza na wafanyakazi, hajazungumza na wanafunzi. Kwa ujumla, rais hotuba yake haijazungumza na Watanzania, imezungumza na vyombo vya dola kutoa maelekezo na kuagiza namna vyombo vya dola vinapaswa kushughulika na Watanzania. Sisi kama Chadema tulipomwona rais anazungumza na bunge, alikuwa anazungumzia mambo mazito na makubwa kwa lugha rahisi sana. Jambo la watu kutekwa, ambayo mpaka sasa polisi wanatuhumiwa kuhusika kwenye matukio ya kuteka watu, na mtakumbuka kwamba kuna kesi ya ndugu yetu Mdude Nyagali ambao polisi na vyombo vya dola vinatuhumiwa. Alilizungumza kama ni jambo dogo sana. Watu kutekwa, watu kupotea, familia kubaki na vilio na maumivu. Rais amesema kwamba watu wanapotea. Hakuna namna yoyote ambayo mtu mzima anaweza kupotea kutoka nyumbani kwake katika mazingira yoyote. Mifugo, ng'ombe na mbuzi ndio wanaweza kupotea. Binadamu hawezi kupotea kwa sababu binadamu anajua kwake, na hawezi kupotea mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa 10, mpaka watu kwa mamia ambao orodha yao ipo ya watu ambao wametekwa na hawajulikani walipo. Tulitegemea rais alizungumze swala hili kwa lugha nzito na ya ukali. Na ikumbuke kwamba rais huyu pia alipotekwa ndugu yetu Ali Kibao, alitoa agizo kwamba ndani ya muda mfupi Ali Kibao taarifa zake ziwe wazi na ijulikane ni kina nani waliohusika na vyombo vya dola vichukue hatua. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, hilo jambo halijawahi kutolewa wazi, wananchi hawajui, hofu inatanda. Wamepotea wengine wakina Deusdedith Soka, wakina ndugu yetu Kipanya na wengine wengi chini ya utawala wake. Ni uongo wa wazi ukimsikiliza rais alichokuwa anasema kwamba kuna uhuru Wa vyama vya siasa kufanya shughuli zake, lakini ni uongo wa wazi kabisa. Vyama vya siasa hasa chama chetu, ukiacha vyama vingine vya kwao vya mfukoni ambavyo wana ushirika nao wanao.